Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema kwamba atagombea muhula mwingine madarakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2024. Kagame ambaye aliingia rasmi madarakani mwaka 2000 anaruhusiwa kisheria kugombea muhula mwingine madarakani kufuatia mabadiliko ya katiba ya mwaka 2015 yaliyopelekea kubadilishwa kwa kizuizi cha muhula wa rais. Kagame amesema kwamba anafuraha kwamba raia wa Rwanda wana imani na uongozi wake na kwamba ataendelea kuwatumikia kadri ya uwezo wake. Kagame alishinda uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2017 kwa asilimia 98.63 ya kura na kumpa muhula wa miaka 7 madarakani. Amesifiwa kwa kuleta amani na maendeleo ya uchumi nchini Rwanda tangu kutokea mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambapo karibu watu 800,000, wengi wao wakiwa kutoka kabila la Watusi, waliuawa. Hata hivyo, ameshutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu, uhuru wa kisiasa na vyombo vya habari, madai ambayo amekanusha mara kadhaa.